So watu wetu, time for change is coming. Time for change is coming. Na lazima sisi wenyewe tushikilie hiyo steering. Change has been aborted from
Karibu sana mpenzi mtazamaji, jina langu ni Washington Mwange.
1992 wakati watu wamesema Masquerade na ikakuja, wale wajamaa ambao walikuwa kwa KANU wakavaa tu nguo tofauti, wakaanza tena kupeana mambo ya masquerading.
Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya asema wakati wa mabadiliko unakuja, watu wazoee mapema, maana serikali iliyoko mamlakani haijatekeleza wala kuwajibika vilivyo.
Tumekuwa na hiyo matukio 2010. By 2013 kwenda kwa uchaguzi, the same same characters wamechange uniform, now they are playing for our team. 2027 unaona vile wameanza kuongea lugha.
Alisisitiza kwamba projects mingi imekwama na kiliopo ama kiliopo ni ahadi tupu.
Anything that is being done by the government sahi, hata kuongeza mishahara ya polisi, yote ni uongo. Wakishinda tu kura namna hii, watasema nao IMF imesema hivi, SRC imesema there was a mistake, it will go back.
Alisuta uongozi ulioko mamlakani kwa kusema, na nikinukuu, "Time for change is coming."
Kwenda mishahara. Sasa hivi kudanganya watu na kulaunch miradi ambayo hakuna.
Natembeya amekuwa mkosoaji mkuu wa serikali inayoongozwa naye Rais William Ruto.
Maana wanasema kuna wakati ya kupembeleza na watu na kuna wakati ya kudanganya watu. For 3 years, 4 years wamedanganya, last year sasa wanakuja kutongoza watu na miradi ya uongo uongo uongo.
Iwapo hujasubscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kufanya ama kupata habari punde zinapotokea.
Unapata mtu hapo hapo umekaa hapo umeumia miaka 5, unaamka asubuhi, you go and vote for the status quo.
Tutaendelea kuletea yote yanayojiri masaa 24.
It can't be the done thing. Na hii mambo hii sio mtu mwingine anasema.
Tegea Washi TV kwa habari motomoto na pia subscribe.
I want to join Mheshimiwa Medina amesema. Usiseme kwamba mwalimu aenda ambia Amos Adongo ambie Mungu kwamba mambo the same same characters wamechange uniform, now they are playing for our team. 2027 unaona vile wameanza kuongea lugha sasa. Anything that's being done by the government sahi, hata kuongeza mishahara ya polisi, yote ni uongo. Wakishinda tu kura namna hii, watasema nao IMF imesema hivi, SRC imesema there was a mistake, it will go back. Kwenda mishahara. Sasa hivi kudanganya watu na kulaunch miradi ambayo hakuna. Maana wanasema kuna wakati ya kupembeleza na watu na kuna wakati ya kudanganya watu. For 3 years, 4 years wamedanganya, last year sasa wanakuja kutongoza watu na miradi ya uongo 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 uongo. Alafu napata mtu hapo hapo umekaa hapo umeumia miaka 5, unaamka asubuhi. You go and vote for the status quo. It can't be the done thing. Na hii mambo hii sio mtu mwingine anasema, I want to join Mheshimiwa Medina amesema. Msiseme kwamba mwalimu aenda ambie Amos Adongo, ambie Mungu kwamba mambo ni mabaya. God has given us an opportunity next year to go to that ballot and make ballot box and make an informed decision. And let me assure you, our good people, people believe ya kwamba huwezi kuondoa sitting president kwa kiti. Hiyo ndio wasiwasi wa watu. Utashinda Ruto kweli? Hakuna mtu ambaye ni rahisi kuondoa kwa kiti kama Ruto. Gen Z walikuwa wanamuondoa. Hata alikuwa ameita helicopter, alikuwa anatoroka. Gen Z. He was taking off. Sasa sisi wote wanaume na wanawake kweli tunaongea hivi, Ruto atashinda namna gani? Na nyinyi mkisikia tu maneno tunasema muende mpiga kura bila kutumia fujo, tukue tu peaceful na kura zihesabiwe, aona ameshindwa na milioni 5, ataleta fujo gani? Tutampatia tu ndege helicopter ya jeshi ile moja alipewa, imlete Sugoi, aendelee na biashara, sisi tuongoze taifa la Kenya. But we can't appear as if we are so helpless, haiwezekani. Haiwezekani namna gani? Yeye mwenyewe kama iliwezekana Ruto kuwa president wa Kenya, he is the most unlikely person to be the president of Kenya. Mpaka saa hizi yeye mwenyewe haamini yeye ni president. Yeye anapanda kwa gari anaambia watu mjue mimi ni president. Mwambie watu mimi ni bana, yeye mwenyewe hata haamini kwamba yeye ni president. Doesn't believe. Sasa mtu kama yule msemaji hatuwezi kumuondoa kwa kiti. Asubuhi na mapema he is gone. Na mimi ninaambia wenzetu ya kwamba we do not want just to replace Ruto. We want to flip. We want to change the country. We want to come up with new programs and new policies that are going to address the problems of the people. Unaona watu ambao.
Jina langu ni Washington Mwange.